Kuna sakata la shauri la Simba juu ya uhamisho wa mchezaji Lameck Lawi kutoka Coastal Union ambalo limesikilizwa leo na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union, na kwenye mpira sasa hivi hata huko Ulaya wapi wapi wapi, viongozi wa hizi klabu wanakuwa viongozi wa FA, wanaweza wakawa viongozi wa ile bodi ya ligi. Sasa rais wa TFF Wallace Karia ni mtu wa Coast, yani miongoni mwa viongozi wa Coast.
Yeah.
Huyu alikuwa anazungumza anasema sielewi kilichotokea au kitakachotokea. Huyu ni mwenyekiti wa Coastal Union na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kuna mzee anaitwa Saidi Sudi ambaye Simba ndio yuko kwenye kamati hiyo sijui ya wachezaji maadili sijui nini nini.
Umeona sasa?
Ni kiongozi
Sheria na hadhi za wachezaji.
wa Coastal Union.
No.
Sasa kesi imefika, mchezaji wa Coastal Union ana issues na Simba ambayo inasema huyu ni mchezaji wetu. Sasa hapo kuna conflict of interest.
Yeah.
Maamuzi yote yatakayotokea dhidi ya Coast, dhidi ya Simba kwamba Lawi au mchezaji wa Coast, Simba watasema si unaona hawa wote tena ni watu wazito, si watu tu wa level ya kawaida, ni watu wazito.
Kwa sababu kuna watu mle ndani. Lakini haki si lazima itendeke.
Haki lazima itendeke. Sasa haki yenyewe nayo vile vile inakuja ugumu kidogo kutendeka kwa pande zote mbili. Mchezaji kwa ambacho nimeambiwa alisaini Simba, ana mkataba wa Simba amesaini, ana mkataba wa Coast upo hai, sio kwamba ni free agent, uko hai, kwamba alikuwa labda anamaliza mwakani au mwaka kesho kutwa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba baada ya kusaini Simba waliingiza pesa kwa Coast kwa ajili ya kumnunua, sio tu kwenye akaunti yake. Akaunti yake ni kama signing fee. Waliingiza kwa Coastal Union kama vile mchezaji ambaye tunamnunua. Wanachojitetea Coast katika hili lote ni kwamba Simba walichelewa kuingiza pesa, lakini pesa ziliingia, ila hawakuingiza kwenye exact date ambayo walipaswa wamepokea, lakini kwa mujibu wa mkataba haikuingia kwenye zile tarehe ambazo zilipaswa kwa mujibu wa mkataba.
Walipokea hawakupokea. Sasa Aha. Sasa si wange cancel kwamba muda umefika mjaingiza hela biashara imeisha.
Sasa hapo hapo Coast nao wana ofa nyingine waliipokea, ndio hiyo wanaipambania kutoka timu nyingine ya Ubelgiji.
Ala, shida iko hapo sasa.
Sasa hela yote Simba wamelipa kihalali, lakini Coast wanachoshikilia ni kwamba haikulipwa kwa wakati kwa mujibu wa katibu wa taratibu na hizi
Kwa wakati wa taratibu ambao walikuwa wamewekeana.
Lakini Edo, wewe unajua ukweli.
Ila wasemi.
Mpira wetu bado usajili umejaa usela usela mwingi. Yaani haijaanza leo, labda taratibu inaenda inapungua. Lakini hizi kesi za mchezaji ametambulishwa timu A na timu mama inayomiliki mchezaji kulalamika haijaanza leo.
Yeah.
Na taratibu za kumsajili mchezaji ziko wazi.
Zinajulikana.
Mkimtaka mchezaji mna consult parent club, mzungumze nao wawape ridhaa, lakini usajili mwingi wa Tanzania bado unafanyika kwa kuviziana, bado umejaa usela, na ndio maana yanatokea haya. Ukirudi nyuma tu, usajili huu ukiacha Walawi, Simba amemsajili mchezaji mwingine msimu huu ambaye amelalamikiwa. Ukirudisha hapo nyuma, unakumbuka ishu ya Abdi Banda. Abdi Banda kutoka Coastal Union kwenda Simba hii. Sarakasi zilikuwa hivi hivi. Kwa hiyo sisi tukifika sehemu tukiachana na mambo ya kisela kwenye usajili, tunaweza tukasogea mbele tukafanikiwa. So kuna usajili mwingine mkubwa umetokea msimu huu, tayari mchezaji ameshatambulishwa, lakini nyuma yake kulikuwa kuna usela pia mwingi ambao umefanyika. Kwa hiyo sisi kinachotusumbua kikubwa ni hicho, huku kwenye conflict of interest kwamba viongozi wa Coastal Union au wanachama wanaonekana ni viongozi pia wa FA na bodi ya ligi, ni tunakoangukia, lakini tulikojikwaa ni huku.
Yeah.
Okay, katika hali ya kawaida biashara hii anaifanya Simba na Coastal Union, si wamekubaliana kwamba tutamsajili mchezaji kwa installment. Installment ya kwanza tutailipa hapa mwanzo, ya pili tutailipa huku, alafu huwe inakuwa hivi kwenye makubaliano kwamba usipokuwa umeilipa kwa huu wakati kuna penati,
Tarehe 27 kwa mfano tunatoa
Yeah.
dili itakuwa imejifuta. Ni makubaliano. Kukiwa kuna huu utata unaendelea, na kwa mujibu wa Coastal Union, Simba amekuja kulipa muda ukiwa umeshapita, Simba kamtangaza mchezaji. Okay, kama alikuwa hajamalizana vema na Coastal Union, kwa nini Simba kamtangaza mchezaji? Kwa nini ilikuwa haraka?
Maana nikasema moja kati ya eneo ambalo tunapaswa kuacha usela ni kwenye signing of our players.